Asifiwe taifa la Mungu.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Kainamla.
Ndio.
Niko hapa kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Karibu.
Nimeteseka na miguu kwa muda wa miaka 2 tangia mwaka juzi mwezi wa 5.
Miguu.
Miguu. Mimi kazi yangu ni mfanyabiashara.
Aha.
Ilikuwa mwezi wa 5 nimeanza msimu wa maharage natokea mkoa wa Kagera Bukoba.
Ah.
Nilivyoenda kupakia mzigo, mguu wa kushoto kaanza kuuma sana.
Ndio.
Nilishindwa kupakia mzigo, lakini nilijitahidi, nilivyojaza nikaenda sokoni nauzia mpakani mwa Uganda.
Ah.
Nilivyofika nilishindwa kuteremka kwenye gari. Nilikaa chini kuomba vijana wanihesabie mzigo. Namshukuru Mungu nilimaliza, lakini nilivyorudi nyumbani ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 sikuinuka tena.
Ukuinuka tena.
Ndiyo.
Aha.
Nililala kwa muda wa miezi 7 mtume.
Miezi 7.
Ndiyo. Tulizunguka mahospitali mengi, kwa mara mwisho Bugando akasema nina tatizo la gangrene.
Ndio.
Nilipewa kila mwezi kuwa nahudhuria, napewa dawa, lakini pia nikawa naomba. Nilikuwa sijakufahamu mtume.
Ndio.
Nikapata nafuu kidogo, mguu ulivimba kaleta madonda, huu nilimetoa picha pale.
Ndio. Ulitoa picha.
Nakumbuka mwaka juzi ulikuja Bukoba, mume wangu alinipigia simu akaniambia kuna mtumishi nasikia anakuja Bukoba, kwa nini usiende?
Aha.
Ukweli sikuwa na imani, nikamwambia mbona tumeomba na huu umepona. Saizi nachechemea, naamini Mungu ataendelea kunitendea.
Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa nachechemea, huu unakataa kutembea, huu ndo unaweza kutembea.
Ndio.
Ilikuwa mwezi wa 11 umekuja, sikuweza kuja Bukoba. Mwezi wa 12 na huu ukashikwa ukaanza kuwa unaniuma. Usiku ikifika saa 1 mguu unawaka moto mpaka asubuhi saa 12.
Aha.
Baadaye nikaanza kutoa madonda, mguu kaanza kuoza kama unavyoonekana hapo na picha niliwapa chini.
Aha. Aha.
Nilivyoenda hospitali yetu wa wilaya wakanipa referral kwenda Bugando.
Ndio.
Bugando nilivyofika wakasema mama, hichi kidole kiko kwenye mshipa wa fahamu, vidonda hivi vya vidole navyo vimeoza vinatoa usaha, labda hiki kidole tukikate.
Ah. Ndio.
Ukweli nilisikitika, lakini nikasema hapana. Familia ndio.
Wakate kidole.
Familia wakasema hapana, hauwezi kukatwa kidole. Akatokea rafiki yangu mmoja akaniambia hapana, kuna sehemu mume wangu alitibiwa Burundi, hebu tukupeleke. Mume wangu aliwasha gari na mtoto wangu wa kwanza, tulienda Burundi, nikafanywa operation. Nilivyofikishwa pale madaktari wakasema hebu tujaribu, lakini utakuwa mvumilivu.
Ndio.
Niliingia za theater kwa muda wa masaa 5 mtume.
Ah.
Nilipata maumivu ambayo nilifikia hatua nikawa naambia kama moto uko hivi wa jehanamu, tuache tu dhambi. Maana ndio baada ya kutoka huko kuna jirani yangu akawa ananisihi, lakini kwa nini usijiunge na Arise and Shine?
Tuache dhambi.
Mbona una kingamuzi? Nikawa siamini. Akaja mtoto wangu mmoja, mtoto wa dadangu, akaniletea mafuta.
Mafuta ya upako.
Ndio. Napenda kuambia hili wenzangu kwa sababu mimi akili ilinituma, ukipaka mafuta kwa usiku mmoja hutaumia kesho yake.
Ah.
Nikawa nikipaka kesho yake nikaamka na moto ule ule na kata tamaa mtume.
Ah.
Ilivyofika mwezi wa 5, wakati nilivyorudishwa Burundi mara ya pili mtume, mimi kwa huu mguu baada ya operation nilichomwa sindano 75. Nilipewa vidonge 300.
Ndio.
Kidonda kilikataa kupona. Imagine nimetoka theater usiku, kesho yake asubuhi daktari anakuja kufunua kidonda.
Ah.
Alichokiacha ni chekundu, amekisafisha vizuri, mfupa unaonekana wote. Akaniambia hatutakushona kwa sababu ni ngozi ngumu. Asubuhi anafunua kile kidonda alikuta ni cheusi.
Cheusi.
Ndio. Wakashangaa wakasema, wakawa wanaambizana kwa Kifaransa na Kirundi. Lakini nasikia kitu kansa. Nasema Mungu wangu, naweza kuugua kansa?
Ah.
Nikarudishwa Tanzania. Mwezi wa 8 nikaletwa Muhimbili kwa ajili ya vipimo. Nikamwambia mume wangu naomba nikapime vipimo vyote.
Ah.
Vipimo vyote 13 vilitoka negative.
Aha.
Wakati huo mimi nateseka, mwanangu huyu hapa shule, kwa sababu ile mara kwanza alikuwa akinibeba, yeye anabeba kwenye mguu, mume wangu anabeba huku kwa muda wa miezi 7 ile.
Ah. Ah.
Mara ya pili kumbuka nimeteseka miezi 9.
Ndio.
Mwanangu naye huyu akawa ameshikwa akiwa shule.
Yupi huyu hapa?
Huyu hapa akiwa form 6 mtume. Mpaka wakapiga simu, mimi niko Burundi, wanapiga simu mtoto atoke shule mwende mkatibu, sisi tumeshindwa. Wengine baada ya hapo ni wakati niko Muhimbili, baada ya vipimo daktari ananiambia kwa matabibu ya kitabibu unaonekana wewe ni mzima, utungekwambia nenda shamba.
Nini kimetokea sasa? Ah.
Lakini sasa tunaomba ujaribu plan B kwa sababu kweli unaumwa. Wakati huo mtume nasukumwa kwenye wheelchair.
Unasukumwa.
Ndio nilivyotolewa Muhimbili, plan B nilikuwa na binti moja, mtoto wa kakaangu. Akaniambia anti, sasa unategemea twende wapi?
Nikampigia mtume mmoja hapo, mtumishi hapa, akaniambia kesho kuna upako wa mafuta, ilikuwa Jumamosi manake Jumapili. Njoo, njoo kanisani.
Aha.
Asubuhi tukaja Kawe, ilikuwa mara yangu ya kwanza mwezi wa 8 katikati. Nikaingia nikakanyaga mafuta, nikachukua na maji nikiwa na magongo mawili mtume.
Unatumia magongo.
Ndio.
Ulipokanyaga mafuta?
Nilipokanyaga mafuta nikaondoka bado na maumivu, lakini nikaondoka na imani. Ndiko hicho kitu nilichokitoa kwa siku hiyo.
Ndio. Imani.
Ndio. Nilienda nikakaza. Nakumbuka mwanangu huyu nilikuwa nimemwacha nyumbani, alikuwa amemaliza form 6, lakini hapo kichwa kimetulia kwa sababu yuko shule. Nilipokuwa nikijiungamisha watoto wananiambia, mama, siku hizi umekuwa mama Mwamposa. Nawaambia ndio.
Umekuwa mama Mwamposa.
Ndio.
Aha.
Nikaendelea kutumia maji na mafuta, nikatembea, nikachukua hatua, kidonda kikaanza sasa, ule usaha ukaisha. Mwezi wa 10 nikasema Mungu, sasa naponywa na maji na mafuta, dawa kuanzia leo naacha. Mtume, nisingemeza vidonge 5 usiku nisingeweza kupata usingizi.
Ukatumia maji na mafuta upako.
Ndio nikaanza paka mafuta sasa nikaanza kupata usingizi. Mara mwezi wa 11 mwanzoni nikaachia gongo moja, nikabaki na gongo moja. Ulipokuja Bukoba, nilisafiri, nilikaa siku 3 Bukoba. Siku ya kwanza ulipoingia madhabahuni, ulipoachia upako, hii ya juzi hii, ulipoachia upako nilidondoka chini pasipo kujitambua.
Hii ya juzi. Ndio.
Mtume, zamani nilikuwa nikiona watu wakianguka nasema labda wamejifanyisha.
Ulifikiri wanasukumwa.
Ndio, lakini mimi nilishtukia niko madhabahuni pale kwenye shitting pale.
Aha. Aha.
Niliponyanyuka nikainua mikono. Kuanzia siku hiyo mtume sijawahi kushika gongo tena.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Mtoto wangu alipoingia, wakati yuko nyumbani alikuwa amekuwa vizuri kiasi. Aliporudi chuo, siku ya kwanza ameingia darasani, siku ya pili ananipigia simu ananiambia, mama, mimi nimekata tamaa, bora tu nirudi nyumbani siharibu hela ya baba.
Ndio.
Anasema akiingia darasani kichwa kinauma sana, anabaki anasoma mstari mmoja, hasogei mstari wa pili.
Ndio.
Nikamwambia, ilikuwa Jumamosi, nikamwambia kesho nenda Kawe kachukue mafuta na maji. Ametumia mtume mpaka sasa hivi anasema anasoma, anajisikia vizuri.
Amen. Unayo furaha?
Nina furaha sana mtume.
Nani amekuponya?
Ni Yesu.
Nani amemponya mwanao?
Ni Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Nilikuwa na ina maana wakati naumwa uchumi wangu wote ulisimama, tukabaki tunamtegemea baba akiwa kazini, ndio.
Kiuchumi.
Biashara zikasimama. Wakati nimelala kipindi hicho niliagiza mzigo, nilikuwa na tani 22 mpakani pale. Zimekaa miezi miwili hazijai kuuzwa.
Hajai kuuzwa
Ndio nilipotoka Bukoba kwenye kongamano, baada ya wiki moja zile tani 22 ziliuzwa.
zote
Ndio, kwa bei ninayotaka.
kwa bei unayotaka. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Ninataka ukazidiwe na mafanikio katika jina la Yesu. Unayo furaha sasa, unaamini?
Ninayo furaha sana. Naamini na zaidi ya kuamini.
Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu na uzao wake. Giza halina nafasi juu yake. Jesus name. Nuru ikang'ae katika maisha yako, ukaangaze na ukastawi katika elimu. In Jesus name. Amen. Uwe na amani mama, nenda.